Tazama ufalume wa Mungu karibu, sasa umejiandaje? Dunia inavuta, Roho anakuita, rejeni kwenye msingi. Jamani, sikia sauti ya mutu jamani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Giza kubwa limefunika dunia nzima, asubuhi imekaribia, vaeni nuru.
Baba yetu ambao umetulinda siku sita na tumebahatika kufika katika masaa matakatifu, sisi wote tuko wazima, jina lako lihimidiwe. Tunanyenyekea mbele ya uso wako tukiomba msamaha ambapo tumetenga mbali nawe. Damu ya mtoto wako ipate kutuosha na tukubarike katika uso wako, utakapokuja tupate kukulaki mawinguni. Tungependa tujifunze neno lako, lakini tunakukaribisha uwe karibu nasi na neno lako uliimarike katika mioyo yetu, tupatie nguvu za kulitendea kazi. Tukimaliza safari salama tutakushukuru. Endelea kuwa nasi, mapungufu yetu na mahitaji yetu yote tumekukabidhi mikononi mwako, uendelee kutushughulikia. Ndiyo ombi letu, tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ametulinda na alitukirimia, kwa sababu kumaliza siku sita zote bila kuugua au kupata shida ni kitu ambacho ni kizuri ambacho watu wengi hawakupata nafasi hiyo, kwa sababu wako ambao wameshasinzia, wako wengine ambao walipata maajali mbalimbali, lakini sisi Mungu ameendelea kutulinda. Sasa bila kukawia, tunataka tujifunze fundisho kichwa chake kinasema tunapaswa kufanya matengenezo kuhusu Sabato. Ndilo fundisho tunataka tujifunze. Tunapaswa kufanya matengenezo kuhusu Sabato. Tutaangalia Sabato ni kitu gani na ni watu aina gani wanapaswa kupumzika, na hiyo Sabato ilianziwa kupumzika wapi, na vingine ambavyo tutaangalia katika maandiko. Lakini kabla hatujaingia, watusomee kitabu cha Zaburi 19 mstari wake wa 7. Zaburi 19 mstari wake wa 7. Watusomee hapo.
Biblia inasema,
Biblia inasema
sheria ya Bwana ni kamilifu,
sheria ya Bwana ni kamilifu,
huiburudisha nafsi.
huiburudisha nafsi.
Ushuhuda wa Bwana ni amini,
Ushuhuda wa Bwana ni amini,
humtia mjinga hekima.
humtia mjinga hekima. Endelea, hujamaliza.
Maagizo ya Bwana ni akili,
Maagizo ya Bwana ni akili, hufurahisha moyo.
hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi,
Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru.
huyatia macho nuru.
Endelea chini
Kichwa cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele.
mpaka 11. Kichwa cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Endelea.
Hukumu za Bwana ni kweli,
Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa,
zina haki kabisa. Ni za kutamanika kuliko dhahabu,
ni za kutamanika kuliko dhahabu.
kuliko wingi wa usafi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali.
Asante sana. Endelea chini.
Tena mtumishi wako huonywa kwazo,
Tena mtumishi wako huonywa kwazo,
katika kuzishika kuna thawabu nyingi.
katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Asante. Hapo tumeona faida zaidi ya 5 ambazo unapata ukiwa umetii amri za Mungu. Lakini amri zote ambazo wametuambia zinakupea hekima, zinakutia nuru kwa macho, zinakusababisha nafsi yako iburudike, zinakupea amani na vingine. Sasa kutotii amri ya Mungu ni kupata hasara mwenyewe. Ndiyo maana katika amri hizi 10 tunatakiwa tuzitii iwezekanavyo. Hatutataja zote, lakini Moja, tuangalie amri ya 4. Tukisoma kitabu cha Kutoka 20 mstari wake wa 8, hapo ndo tunakuta amri ya 4 ambayo imezungumziwa na Mungu katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wake wa 8. Tusomee hapo.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
lakini siku ya Sabato ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
wewe wala mwana wako,
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako
wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga,
wala wanyama wako wa kufuga.
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Endelea chini.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Asante sana. Hapo tumeonywa na Mungu kwamba tusisubutu, tufanye kazi siku sita, lakini siku ya saba ndiyo ya Sabato tuiheshimu, kwa sababu ni Mungu ameiweka na akaweka sheria kwamba tupumzike siku hiyo. Lakini huwa mara nyingi watu hawatilii maanani kwa hilo. Sasa hii Sabato ni kitu gani? Watu hawajui uzito wake au thamani yake, lakini tukisoma maandiko tunaona uzito wake. Katika kitabu cha maandiko ya awali walizungumza jambo ambalo ningependa kila mmoja wetu asikie. Ni katika maandiko ya awali. Maandiko ya awali ni 126, wakati ambapo Dada White alionyeshwa hii siku ya Sabato uzito wake. Ni chapter ni 26, sio 126, ni 26. Acha niwapee chapter. Ni chapter ya 3. Ni ukurasa wa 26. Nitasoma. Katika mwaka wa 1847, wakati ndugu walipokuwa wamekusanyika huko Topsham, Maine, siku ya Sabato, Bwana alinionyesha maono yafuatayo. Tulijisikia kuwa na roho ya maombi isiyo ya kawaida, na tulipokaa kuwa tukiomba Roho Mtakatifu akatushukia, tulipata furaha tele. Chini. Tulipata furaha tele. Mara malaika zangu, mara akili zangu zikaondolewa juu ya viti vya kidunia, nikachukuliwa katika maono, nikaona utukufu wa Mungu. Nilimuona malaika akiruka kwa kasi kunijia, mara akanichukua toka katika dunia mpaka mji mtakatifu, mpaka mji mtakatifu. Katika mji niliona hekalu ambalo niliingia ndani yake. Nilipita katika mlango kabla ya kufikia pazia la kwanza. Pazia hilo liliondolewa, nikapita na kuingia katika patakatifu. Hapo niliona chetezo cha uvumba, kinara chenye taa saba na meza ambayo juu yake kulikuwa na mikate ya uonyesho. Baada ya kuona utukufu wa patakatifu, Yesu aliondoa pazia ya pili, nikapita mpaka patakatifu pa patakatifu. Hapo Dada White Malaika walimpeleka, alafu akaingia katika hema, akaingia katika chumba cha kwanza na akaingia katika chumba cha pili. Aliona nini? Maandiko anasema, katika patakatifu pa patakatifu niliona sanduku, juu yake na katika pande zake ilikuwa dhahabu safi. Juu ya kila mwisho wa sanduku kulikuwa kerubi wa kupendeza wakilifunika sanduku kwa mabawa yao. Nyuso zao zilikuwa zimeelekeana na walikuwa wanaangalia chini. Katikati ya kerubi hao kulikuwepo chetezo cha dhahabu. Juu ya sanduku ambapo malaika walisimama kulikuwepo na mng'ao wa utukufu wa ajabu ulionekana kama kiti cha enzi cha Mungu. Yesu alisimama mbele ya sanduku, na kadiri maombi ya watakatifu yalivyopanda kwake Yesu, uvumba ndani ya chetezo ulifukiza moshi, naye Yesu akatoa maombi yao pamoja na harufu ya uvumba kwa Baba. Ndani ya sanduku, ningependa tusikilize sana hapa. Ndani ya sanduku mlikuwemo kopo ya dhahabu lenye mana, fimbo ya Haruni iliyochipuka na mbao za mawe zilizokunjamana pamoja kama kitabu. Yesu alizifungua mwenyewe. Hapo dada White alikuwa hapo, akamuonyesha sanduku, alafu yeye mwenyewe Yesu akafungua. Chini yake maandiko nasema, nikaona amri 10 zimeandikwa juu yake kwa kidole cha Mungu. Hizi amri ambazo tunasema, ambazo tuko tunasoma katika vitabu, ziliandikwa na Mungu mwenyewe. Sasa Mungu Yesu akafunua katika zile mbao mbili ambako aliona hizi amri zimeandikwa na kidole cha Mungu. Chini maandiko nasema, juu ya ubao mmoja kulikuwepo amri 4. Hizi amri sasa, hizi mbao mbili, mojawapo ilikuwa imeandikwa, kulikuwa na amri 4. Bao mwingine kulikuwa na amri 6. Chini maandiko nasema, juu ya ubao mmoja kulikuwepo amri 4 na ubao mwingine amri 6. Zile amri 4 zilizokuwa juu ya ubao wa kwanza zilionekana kung'aa zaidi ya zile nyingine 6. Mungu atusaidie sana. Hizi amri zote zilikuwa zinang'aa, lakini hizi 4 katika ubao wa kwanza zilikuwa zinang'aa zaidi ya zile zingine.
Na sasa kwa lugha zingine, sijui kwa Kiingereza, lakini kwa Kifaransa wanasema kwamba hizo nne zilikuwa zinaangaziwa sana na Sabato.
Sawa, wameendelea. Ni jambo ambalo nataka nilifikie hapa chini. Maandiko nasema, lakini amri ya 4, amri ya Sabato iking'aa zaidi ya amri zote. Mungu atusaidie sana. Hii amri ya 4 ndiyo amri ilikuwa inang'aa zaidi ya zingine. Kuna kingine ambacho Mungu alikuwa ameweka hapo. Ningependa mnifuate sana. Maana Sabato imetengwa kwa kutunza utukufu wa jina lake Mungu. Kwa maana nini? Sabato ilitengwa kwa kutunza utukufu wa Mungu. Ndilo jambo hapo wameandika. Chini wameendelea wakasema, Sabato takatifu ilionekana kuwa yenye utukufu, mwale na utukufu uliizunguka. Tusikilize vizuri kwamba hii Sabato ilikuwa inang'aa zaidi ya amri zingine 9. Lakini kingine ambacho Mungu alikuwa ameweka, Alikuwa ameweka mng'are na alikuwa ameweka wamesema Sabato takatifu ilionekana kuwa yenye utukufu, mwale na utukufu uliizunguka. Sasa Mungu alikuwa ameweka kama ua, fence. Ina maana kwamba hii Sabato ni kitu muhimu sana katika utukufu wake. Hii Sabato ndiyo chanzo. Unajua Mungu huwa amevumilia katika makosa au dhambi ambazo zinatendeka hapa duniani, lakini hii Sabato ndiyo italeta shida kwa wale ambao wanaivunja. Hii Sabato itakuwa kitu kingine. Maandiko yanaendelea, anasema nikaona kuwa amri ya Sabato haikugongomelewa msalabani, na kama iligogomelewa msalabani, basi na zile zingine tisa ziligogomelewa, na kwa hiyo tuko radhi kuzivunja zote kama ilivyo kuvunja amri ya nne. Niliona kuwa Mungu hakubadili Sabato, maana kamwe yeye habadiliki, bali Papa ndiye aliyebadili toka siku ya saba kwenda siku ya kwanza ya juma. Maana angebadili majira na sheria. Ilikuwa ni unabii ambao umeandikwa katika kitabu cha Daniel kwamba Sabato itakuja kubadilika. Lakini Mungu habadiliki na Sabato Mungu hakutoa au hakubadilisha. Sabato aliiweka hapo kama kitu muhimu chake. Ndiyo maana kila mmoja wetu inatakiwa aheshimu na aangalie kwamba anaitii kama vilivyo. Hii Sabato sasa ambayo tumeona ni kitu muhimu kwetu, na katika kitabu cha Ezekiel ni mstari ni 20:12 wamezungumzia kwamba Sabato ni ishara kati ya watu wa Mungu au watoto wa Mungu na Mungu. Katika kitabu tusomee hilo fungo katika kitabu cha Ezekiel 20:12.
Nasema tena, naliwapa sabato zangu
Tena niliwapa Sabato zangu
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
katika endelea chini,
wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
wapate kujua kwamba mimi ndi Bwana na tena nawatakasa. Sabato hii ni ishara kati ya watu wa Mungu na Mungu pia. Ionekane kwamba kama hujatii amri ya nne bado Mungu hajakujua. Sasa hii Sabato ni wakina nani wanapaswa kuitii au kupumzika siku ya Sabato? Ni wakina nani? Tusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5:3.
Nasema Bwana hakufanya agano hili na baba zetu,
Bwana hakufanya agano hili na baba zetu, bali na sisi,
bali na sisi, yaani sisi sote tulipo hapa
bali sisi sote tulipo hapa tu hai.
tu hai. Bwana alisema nanyi uso kwa uso mlimani toka kati ya moto, nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana na ninyi, ni ili kuwaonyesha neno la Bwana.
Asante, komea hapo. Tunaona wale ambao wanapaswa kutii Sabato ni watu wamekufa au ni watu wako hai?
Watu walio hai.
Watu walio hai ndio wanapaswa kupumzika siku ya Sabato.
Watu ambao mnatusikiliza wako mbali na karibu, kama we unaishi, unapumua, ujue kwamba Sabato inakuhusu. Ujue kwamba Sabato inakuhusu. Sabato iliwekwa na Mungu katika, tukisoma Mwanzo, tangu alipoumba wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, alimaliza kuumba kila kitu, mwisho wake alipomaliza kuumba na wao akawaumba, akawapatia Sabato wakapumzika. Niwaulize, pale Edeni Adamu na Hawa walikuwa wanachoka kama ambavyo tunachoka saa hii? Sasa kwa nini amewapea nafasi ya kupumzika? Ni kwa nini? Sabato ni amri na tena ni muhimu sana. Sasa tutakimbia kwa sababu ya muda ili tufikie lengo. Kuna watu wamekataa Sabato, wako tena ni wengi. Kuna kitabu hapa ambacho ninacho, acha nisome huu ukurasa, itasaidia. Ni kitabu kinasema Sabato ya Mungu. Ningependa nisome hapo. Sabato sasa imekataliwa na wakina nani? Katika kitabu kinaitwa Sabato ya Mungu, ni ukurasa wake wa 25. 25. Acha niangalie kwamba ni penyewe. Kuna watu ambao wamekataa Sabato. Acha tusome hapo. 25 wamesema nini hapo? Acha tufike hapo. Maandiko anasemaje? Maandiko anasema niombe Elike atafasiri kwa Kiswahili, nitasoma kwa Kilugha. Maandiko anasema
Ibyanditswe biravuga
abansi b'isabato n'amahara kwinshi.
adui wa Sabato ni wa aina mingi.
Bati njoo nisaidie. Abansi b'isabato n'amahara kwinshi.
Maadui wa Sabato ni wa aina nyingi.
Abagatolika bavuga ko Kereziya yahinduye umunsi w'isabato,
Wakatoliki wanashuhudia kwamba Eklesia ndiyo imebadili siku ya Sabato
ishiraho uwukurikira ariwo dimanche.
na kuweka siku ya pili yake, yaani Jumapili.
Abandi bantu bakurikira bavuze ivyo bintu bayanka
Wengine wanaokataa Sabato ni hao wafuatao.
naba bakurikira. Abaprotestante bo bakavuga ko Yesu yakuyeho amategeko.
Waprotestanti wao wanasema kwamba Yesu aliondoa sheria.
No muri bamwe mu badivantiste
Hata na baadhi ya Waadventista
batinya kuvuga isabato,
wanaogopa kutaja Sabato,
batinya kuvuga isabato
wanaogopa kutaja Sabato.
mu ruhame
Wao hawataki kuiongea hadharani
kubera baza baramaze kwiyunga,
kwa sababu wao wamekwisha kujiunga na wavunja Sabato.
baza biyunze n'abiciye amategeko y'Imana.
Ni kwamba wao wanakuwa wamejiunga na wale ambao wanajifunza Sabato.
Nico gituma isabato bayishe bakayicamwo imice myinshi.
Ndio maana Sabato wameivunja na kuigawa sehemu mbalimbali.
Kandi uravye mu buryo bubangutse usanga koko barayishe, ntabwo ari ukubesha,
Na unapoona kwa hali ya kawaida nyepesi, kweli nao wamevunja Sabato, sio
kuko benshi barateka ku isabato.
kwa maana wengi wanapika siku ya Sabato.
Ni ikintu kihari kandi kigaragara.
Ni kitu kilicho wazi.
Turabana turabazi.
Tunashirikiana, ni majirani, tunafahamiana.
Bo guteka canke gucumba kw'isabato nta na kimwe, nta kibazo cyabo.
Kupika chakula wala kusonga ugali siku ya Sabato sio shida.
Ntibayiha uburemere, bayifata uko ariko kose.
Ni kwamba hawaipi usamani, wanaichukua kama ilivyo.
Abandi bigisha b'ibinyoma
Wengine ni walimu wa uongo,
bavuga ko kwizera gukuraho amategeko 10 y'Imana.
wanasema kwamba imani huondoa amri 10 za Mungu.
Abayemera nabo barayica,
Wale ambao wanakubali Sabato nao wanaivunja.
ntibayubahiriza uko bikwiye.
Ni kwamba wao hawaishiki ipasavyo.
Sasa hawa ni aina ya watu ambao wanaikataa. Mmenipata? Acha tuendelee. Ukiendelea unaona kwamba Sabato kwa saa hii au kwa wakati huu haithaminiwi kama amri ambayo ni ya Mungu, Mungu ameweka kando. Ndiyo maana inatakiwa kufanya matengenezo kwa Sabato, kuhusu Sabato. Inatakiwa na ni muhimu sana. Tukiendelea mbele kwa sababu ya muda, hii Sabato sasa unaweza ukaijua namna gani? Si ndio? Kwa sababu wako ambao wanasema hizi siku sasa tutajuaje Sabato? Tutaanzia wapi kuhesabu? Na itakuwa namna gani, tutaijuaje? Kwa sababu hata ukianza kuhesabu kama Jumatatu au Jumanne, ukisema kwanza ni siku ya kwanza, utachukua siku 7. Sehemu yote ambayo unaweza kuanzia kuhesabu, si unapata siku 7? Lakini Mungu ameonelea kwamba hii itakuja kuleta matata na shida. Akasema sasa kuna sehemu ambayo inatakiwa mwanze kuhesabu. Tutaanzia kuhesabu wapi? Tusomee kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi 23 mstari wake wa 15. Tutaanzia wapi kuhesabu? 23:15.
Nasema, nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato,
Sasa sehemu ambapo mtaanzia kuhesabu siku ni siku hiyo. Endelea chini.
tangu siku hiyo mliouleta mganda wa sadaka ya kutikiswa, zitatimia Sabato 7. Hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya 7 mtahesabu siku 50, nanyi mtamsogezea Bwana sadaka ya unga mpya.
Komea hapo. Sehemu ambayo itatusaidia ili tuhesabu vizuri na tupate siku ya Sabato hii takatifu, tutaanzia hapo. Na pia tukisoma kitabu cha Marko 16 mstari wake wa kwanza, tusomee pale. Marko 16 mstari wake wa kwanza.
Nasema, hata Sabato ilipokwisha kupita,
Maandiko nasemaje? Hata Sabato ilipokwisha kupita,
Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kukaburini jua lilipoanza kuchomoza.
Asante sana. Hapo tunaona vizuri kwamba wakati Sabato ilipomalizika, ilipopita, siku ya kwanza ikaingia. Tusomee pia katika kitabu cha Luka 23:55 mpaka 56. Tutaanzia wapi kuhesabu? Kwa sababu huwa inaleta shida na inaleta matata. 55, Luka 23:55 mpaka 56.
Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walimfuata, wakiona kaburi na Jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato wakastarehe kama ilivyoamriwa.
Sasa waliendelea wakafanya maandalizi, ilikuwa ni Friday. Walipomaliza kufanya maandalizi, wakapumzika siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yao. Siku ya kwanza wakaenda kuangalia katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa kwanza na wa pili.
Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
Hata Sabato ilipokwisha, kukipambazuka siku ya kwanza ya juma. Endelea chini.
Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Sawa kabisa. Tusomee pia Luka 24 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Luka 24 mstari wake wa kwanza. Hapo hayo mafungo atatusaidia kuanza kuhesabu. Soma.
Hata siku ya kwanza ya juma
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka.
ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakialeta manukato walioweka tayari.
Sawa kabisa.
Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa Galilaya, akisema, imempasa Mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu.
Asante sana. Hayo mafungo yote ambayo tumemaliza kusoma anatuonesha vizuri sehemu ambapo tunaweza kuanza kuhesabu na tena tupate, tukianzia sasa Sabato ambapo inaisha, tukianza kuwahesabu Jumapili, siku ya kwanza ya juma, tutapata leo ni siku ya Sabato. Sasa hapo siku ya Sabato kama ambavyo tumeona shetani hakufurahia kwa sababu ni ishara ambayo inaonyesha watu wa Mungu, uhusiano wa Mungu na watoto wake. Sasa akapambana mpaka akaitoa, akabadilisha, akaweka siku ambayo inafuata kwamba ni siku ya Sabato. Ni Mfalme Konstantino ambaye ameweka mwaka wa 321 akaweka hivyo. Ni kwa sababu hatuna muda, lakini tunataka tukimbie kwa sababu kuna lengo letu, kwa sababu kichwa cha somo si kinasema tunapaswa kufanya matengenezo kwa Sabato. Na katika watu wale ambao huwa wanaikana, si tumeona kwamba na wale ambao wanasema kwamba wanayo huwa wanaivunja na wanapuzia sana sana. Ndiyo maana inatakiwa kufanya matengenezo. Sasa Sabato inapumzikwa namna gani? Hapo ndipo tunataka tusome, kwa sababu inawezekana umejua Sabato miaka miwili au miaka mitatu, lakini wakikagua, mbingi kikagua, unaweza kupatikana kwamba haujapumzika hata Sabato moja. Tukisoma maandiko, kwa sababu kuna ishara 9 ambazo zinaonyesha kwamba umepumzika siku ya Sabato au hujapumzika. Ndizo tunataka tuangalie. Je, Sabato huwa inapumzikwa namna gani? Maandiko anasema namna gani? Tukisoma kitabu cha Isaya 58:13, tusomee hilo fungo alafu tuingie kwa hivyo vipengele, tuangalie maandiko anasema namna gani kuhusu kupumzika Sabato.
Kitabu cha Isaya 58:13 inasema, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato,
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato,
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu,
usifanye anasa siku ya utakatifu wangu.
ukiita Sabato siku ya furaha
Uite Sabato siku ya furaha
na siku Takatifu ya Bwana yenye heshima,
Na siku takatifu ya Bwana yenye heshima.
ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyafuata yakupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Aha. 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 Asante sana. Hapo Mungu ameweka tahadhari. Akasema usubutu tu utaniona. Usifanye anasa zako. Kama ni kitu cha kuheshimika ni Sabato. Niwaambie huwa Mungu ana huruma, lakini siku ile ambapo watatangaza eti Sabato imetolewa waziwazi dunia mzima, ili jua tunaona linawaka itabadilika. Hii hali ambayo tunayo, maisha ambayo tunayo itabadilika. Mungu atasema nimevumilia, lakini ni kama mtu ambaye amedunga kidole katika macho ya simba. Ukikuta simba amelala hapo na amenyamaza, na unajua kwamba simba ni mkali, na unaenda unachukua kidole chako unaweka kwenye simba, hata simba iwe imeshiba lazima ikularue. Uende, nimesikia kwamba simba we ni mkali, uende kweli uguse. Sabato ni kama hiyo hiyo kwa Mungu. Ndiyo maana alikuwa ameweka kando, kasema Sabato msisubutu, mfanye yale ambayo awapendezayo, lakini siku ya Sabato muogope. Kitabu hiki cha Nuru kwa Kanisa, Mungu ni mwema kabisa. Mungu ako na upendo ambao hauna kikomo. Lakini siku hiyo ni katika kitabu hiki cha Nuru kwa Kanisa, ni chapter ya 47, ni ukurasa wa 335. Maandiko nasema ikumbuke siku ya Sabato. Maandiko nasema mwanzoni mwa amri ya 4, Bwana anasema ikumbuke mwanzoni mwa amri. Si hilo jambo linaanza. Mungu hakusahau kusema ikumbuke. Hilo jambo linaonyesha kwamba Sabato ilikuwa inatunzwa wakati wa wazazi wetu, tangu wakati wa wazazi wetu hapa duniani ilikuwa inatunzwa na tena ilikuwa inaheshimiwa. Sasa wakati huo wa Waisraeli akasema ikumbuke. Sasa mtu si anakukumbusha kitu ambacho unajua. Kuna mtu anaweza kukukumbusha kitu ambacho haujui. Si anakukumbusha kitu ambacho unajua. Msikilize hapa chini wamesema nini. Ikumbuke, alijua kwamba katikati ya mwingi wa shughuli na mahangaiko ya maisha, mwanadamu angelijaribiwa na kutafuta kisingizio cha yeye kutoyatii kikamilifu matakwa ya amri. Mungu atusaidie sana. Kusema eti ikumbuke, Mungu alikuwa anajua kwamba tutaleta kisingizio, na tena huwa mara nyingi hivyo kisingizio huwa tunaleta. Si kuna wakati tunasema eti siku ya Friday ni ndogo. Si huwa tunasema visingizio si tunaweka. Sema sasa hii siku ya Sabato imekuwa finyu, masaa yake ni machache. Mungu alikuwa anajua kwamba siku ya Sabato watu wasipowakumbusha wataleta visingizio. Wewe Mungu, tulikuwa kabisa tumeshikwa na shughuli, ilikuwa imetupata kabisa, tusamee, hatutarudia. Sasa Mungu akaonelea akasema acha niwakumbushe. Maandiko anasema, anaendelea kusema, au angelisahau umuhimu wa utakatifu wake. Hivyo Mungu akasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Juma zima tunapaswa kuwa na wazo la Sabato akilini mwetu ili tuweze kuiadhimisha kama amri isemavyo. Mungu atusaidie sana. Sasa Sabato inapoisha, si juma nyingine linapoanza, hilo swala la Sabato inataka ikae katika ubongo wetu.
Wengi wetu kutotii haya huwa naanza kujiandaa siku ya Friday. Ndiyo maana unakuta wale ambao wanaitii mara nyingi wanaivunja. Sasa ukianza kujiandaa Friday, hapo utafaulu kweli? Utafaulu? Mungu amesema siku ya kwanza wazo hilo, Sabato ikiisha uanze kutafakari, nitakula nini Sabato? Nitajiandaa namna gani? Namna gani? Sasa vitu ambavyo ungejiandaa siku sita utavifanya siku moja kweli ya Friday. Na tena kingine ambacho wameandika katika maandiko, siku ya Friday ni siku ya maandalizi, sio ya kufanya kazi. Mmenipata? Kwa sababu hatutilii maanani hilo, huwa tunakuja kujiandaa tangu saa 6 au saa 7, saa 8, na Sabato inaingia bila kujua, tunaanza kuleta visingizio eti Sabato, hii Friday ilikuwa haya masaa ya Friday huwa anakuwa machache sana. Sasa Mungu alikuwa anajua hilo kwamba siku ya Sabato, kwa sababu shetani anaiudhi na anaikataa, atasababisha watu wengi kusahau uzito wa amri hii. Ndiyo maana akasema ikumbuke. Sasa tukiendelea mbele, kuna vipengele 9 ambavyo vitakuonyesha kwamba umepumzika siku ya Sabato. Kipengele cha kwanza, maandiko anasema siku ya Friday inatakiwa kumaliza kazi zote. Umenipata? Hicho ni kipengele cha kwanza. Siku ya Friday, siku ya maandalizi, kabla jua kuchwa, inatakiwa tuwe tumemaliza kufanya kazi zote. Hicho ni kipengele cha kwanza katika kitabu hiki Nuru kwa Kanisa. Ni ukurasa wake tutakisoma wa 337. Ni sura, ni chapter ile ile 337. Maandiko anasema namna gani? Maandiko anasema namna gani? Nataka mnifuate vizuri. Maandiko anasema maandalizi ya Sabato yakamilike Ijumaa. Umenipata? Maandalizi ya Sabato yakamilike Ijumaa. Hakikisha kwamba nguo zote zimeandaliwa. Pasifike Sabato imeingia, uanze kuangalia, ukague nguo kwamba ni nzuri au kuna vifungo. Maandiko amekataa. Inatakiwa Friday, Ijumaa, uangalie kwamba nguo zimefuliwa ziko sawa na zimepigwa pasi. Wameendelea wakasema, hakikisha kwamba nguo zote zimeandaliwa na kwamba chakula kimepikwa. Jua lichwa, chakula kiwe kimemalizika kuandaa. Viatu vipigwe rangi. Si wapo ambao wanapuzia kwamba hata siku Sabato asubuhi nitapiga rangi kiatu. Si vizuri, ni utakuwa umevunja amri. Hata viatu sasa kupiga rangi viatu ni kazi ngumu. Maandiko ameweka wazi, usipige kiatu rangi siku ya Sabato. Mbona hamuitikii? Siku ya Sabato usipige rangi, na kama umevifanya utubu. Maandiko anasema. Chini wameendelea wakasema, na umeoga. Kuna wale wengi wetu huwa wanaoga Sabato. Inatakiwa uwe umeoga. Inawezekana mambo haya kufanyika. Ukifanya hii kuwa kanuni unaweza kuitimiza. Sabato isitumike kushona nguo zilizochanika, chakula kisipikwe, wala kwa kujifurahisha kwa anasa, kama tulivyosoma katika kitabu cha Isaya 58 mstari wake wa 13. Lakini niwaambie, katika siku ya maandalizi Friday, Ni siku nakuta, kwa sababu mtu anakuja anaanza maandalizi mchana kama saa 7 au saa 8 mpaka sabato inaingia, chakula bado hajamaliza na vitu vingine ambavyo hajamaliza. Ndiyo maana kwa kipengele hicho inatakiwa tuwe makini sana. Jua lichwe tukiwa tumemaliza kazi zote, kwa sababu kuna vitu vitatu malaika wanateremka kutoka mbinguni wakikagua wale ambao wamepumzika siku ya Sabato, wakiwaletea vitu vitatu ambavyo tutasoma. Na tena kutovipata tunapata hasara ya kuangukia katika dhambi mara kwa mara, na kutokuwa na hekima na kutoimarika katika neno lake. Hivyo vyote vinasababishwa na kutokutii amri ya Mungu. Cha pili, kupokea Sabato. Natakiwa tuipokee kama mgeni. Wameandika hapa hapa ni 338. Sabato inapokelewa. Mmenipata? Unampokea kama ni mgeni wa heshima, na inatakiwa umpokee. Na usipompokea, maandiko nasema kama hujapokea Sabato utakuwa umeivunja. Wamesema ni 338, ni chapter ile ile, ibada ya kufungua Sabato. Utakatifu mkubwa zaidi umefungamanishwa na Sabato kuliko ule unaopewa na wengi wanaojiita watunza Sabato. Bwana amevunjiwa heshima sana na wale ambao hawaitunzi Sabato sawasawa na alivyoamriwa, ama kama ilivyo sheria katika maandiko, ama kama ilivyo nia ya sheria. Mungu anatuita tufanye matengenezo katika utunzaji wetu wa Sabato. Mungu anatuita tufanye nini? Matengenezo katika amri ya 4, kuitii, kwa sababu wengi wetu huwa hawapokei Sabato. Huwa wanaanza saa 1. Sabato jua limechwa na wanaanza kuipokea. Ni kuipokea au ni kuendelea? Sasa wengi wetu huwa wanaendelea Sabato hawaipokei. Si ndio? Huwa wanapuuzia Sabato kuipokea kabla jua kuchwa, wao wamekusanyika na wafanya ambavyo tutakuja kusoma hapo. Tumeona kipengele cha kwanza kumaliza jua lichwa ukiwa umemaliza kazi zote. Cha pili ni kupokea Sabato. Hicho kipengele huwa kinakaguliwa sana. Kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu wamesema nini? Kipengele cha tatu ni vipengele 9 ambavyo tutaona, ambavyo ni kama kipimo cha kutii Sabato. Wamesema lakini kipengele hiki cha kupokea Sabato, maandalizi si tumemaliza, si ndio? Si tunaipokea kama mgeni. Cha tatu, inalazimika eti tuombane msamaha. Umenipata? Tusianze Sabato bila kuombana msamaha katika siku 6 ambazo tumeishi ndani. Inawezekana kwamba watoto wametukwaza, au watoto wamekwaza wazazi, au wazazi wamekwaza watoto, na tena imewezekana kwamba tumekwazana na majirani. Maandiko katika sura hii katika hiki kitabu Nuru kwa Kanisa wameendelea wakasema, inatakiwa kabla jua kuchwa, inatakiwa kama familia tuende pamoja tuombane msamaha. Kama ilitokea tukakwaruzana na majirani, tuwaendee na tuwaombe msamaha. Lakini huwa mara nyingi hili jambo linapuuziwa sana. Si linapuuziwa? Hapa ni wakina nani huwa Sabato ikianza wamekwaruzana katikati ya wiki wanaombana msamaha. Na tena mbinguni wanaandika kwamba sisi hatujatii amri ya 4. Lakini nikitoa mfano kidogo, Kuombana msamaha inastahili. Kwa namna gani? Sasa kama ni mgeni wa heshima ambaye amekuja kwako, amekutaarifu kwamba siku fulani atakuja, na kuna ugomvi katika familia yako, hata mke wako mmekwaruzana au watoto, si mnakaa pamoja mnajadiliana jinsi ambavyo mtampokea mgeni. Kama iwe na mmemaliza miezi mitatu bila kuongea mke na mume, ni lazima mkae pamoja muongee jinsi ambavyo mtampokea. Sasa si unajua tumekwaruzana na tumemaliza miezi miwili bila kuongea, lakini ni kuombe mke wangu, kama ni mtu wa heshima, si mnasema japokuwa tu kumekuwa ugomvi, lakini leo tucheke. Na Sabato ni hivyo hivyo. Na mnafanya usafi, vyombo mnaosha, nguo mnakaa sawa. Na njia ambazo zilikuwa kuna polipoli mnafyeka, mnatengeneza vizuri. Lakini huwa mara nyingi katika kipengele hiki wazazi wengi huwa hawaombi msamaha, wakina mama hawaombi msamaha waume zao, na waume hawaombi msamaha wake zao, na watoto hawaombi msamaha wazazi wao, na wazazi pia hawaombi msamaha watoto wao. Na tunahesabika kwamba hatujatii Sabato. Hicho ni kipengele cha tatu. Cha nne, kwa sababu Mungu ametuita ili tufanye matengenezo kwa jambo hilo, ameona kwamba huwa mara nyingi tunavunja tena kwa hiari. Wengi wetu huwa wanajua na wengi hawajui, lakini wale ambao hawajui inatakiwa tupige hatua. Ya nne, wanazungumza hayo yote ambayo anasoma ako kwenye hiki kitabu, hili sura 47 chapter kwenye hiyo ukurasa, na ukisoma testimony ya tatu kwa kipengele kinasema Sabato, hayo maandiko yameandikwa. Kipengele cha nne wamesema ni kuangalia sasa Sabato, si umepokea? Umepokea Sabato na mmekaa na familia yenu yako, mmeimba, lakini inatakiwa uangalie nyuma kwamba umefaidika kiroho au umepata hasara. Usiangalie kwamba tu umefaidika katika mambo ya kimwili. Umenipata? Umeuza, umefaidika, umepata kama 500,000 au umefaidika kinamna. Maandiko nasema angalia kwamba umefaidika kiroho, umefaidika mafungo, au kuna kitabu au kuna jambo katika maandiko matakatifu ambao umefaidika. Kama hujafaidika, mbinguni wanaandika kwamba wewe huku umevunja Sabato. Tuko pamoja, lakini wanahesabu kwamba umevunja Sabato. Unakuta mtu anapambana siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuna wengi wetu huwa hata wanatoka nyumbani kwa sababu ya kutafuta maisha bila kuomba au kuchukua na nafasi wasome katika maandiko matakatifu. Sasa kama wiki mzima inapita na Sabato inafika bila kuwa na jambo ambalo umefaidika katika maandiko, ujue kwamba unahesabiwa kama au mataifa. Kipengele kingine cha tano, cha nne, ni cha tano. Wamesema kutokula chakula kingi. Hilo nitalisoma kwa sababu ya shughuli, ambao huwa kwa sababu ya shughuli watu hawachukui, hawapati nafasi ya kula chakula. Si wapo ambao kwa sababu ya shughuli watu wanakula kidogo, anaingia, wanampigia simu akiwa mezani, wanampigia mzigo umefika na hata chakula hapa naenda. Si hivyo? Sasa kwa sababu Sabato hakuna sehemu ambapo ataenda, anasema mniletee chakula. Anakula na anashindilia kwa sababu amepata nafasi.
Anakula na chakula ambacho angelikula katika.
Anajilipa, analipia kisasi.
Wanasema siku ya Sabato ni siku ya starehe.
Hakuna sehemu nitaenda na sina kazi ambayo nitaifanya. Sasa wanipee chakula nishindilie. Anakula. Maandiko anasema tusizidishe chakula ambacho huwa tu Tusizidishe chakula ambacho huwa tunakula siku ya Sabato. Acha nisome kitabu hiki, ni chakula na lishe. Sabato moja Dada White alienda Sabato akaona watu wameanza kusinzia, walikuwa wameshindilia. Akasema nyinyi ni nini? Kwenye hiki kitabu ni 120. Maandiko nasema namna gani? Chakula na lishe. Wamesema hivi ni 112, sio 120. Maandiko nasema Sabato iliyopita, huyu alikuwa ni Dada White. Sabato iliyo kadiri nilivyokuwa nikiongea nyuso zenu zilizopauka ziliinuliwa kwa wazi mbele yangu. Ni kitabu Lishe na Chakula, sijui kwa ufupi ni CD. Ni 123 paragrafu ya 3. Ni paragrafu ya 4, 123. Wamesema Sabato iliyopita kadri nilivyokuwa nikiongea nyuso zenu zilizopauka ziliinuliwa kwa wazi mbele yangu. Kadri nilivyokuwa nikionyeshwa, niliona hali yenu ya afya na magonjwa mabaya yamewatesa kwa muda mrefu. Nilionyeshwa kuwa hamkuishi kiafya, uchu wenu umekuwa usio wa kiafya na mmeridhisha ladha kwa gharama ya tumbo. Mmeweka katika matumbo yenu aina za vyakula ambavyo haiwezekani kubadilishwa, kuwa viungo vya mmeng'enyo vimevurugwa. Sasa hawa watu walikuwa wamekula kabisa wakashindilia, na tumbo ikaanza kupiga nduru. Mmenipata? Sasa Sabato inatakiwa tule chakula ambacho huwa tusizidishe na chakula ambacho tumezoea kula. Usizidishe kwa sababu umepata nafasi ya kula, kwa sababu itakusababisha hata kujifunza vitakuwa vigumu, utakuwa unasinzia na Mungu hataheshimiwa. Umenipata? Dada White akasema matumbo yenu yamejaa chakula kabisa. Hapo inatakiwa tule chakula. Maandiko hajakataza kushiba, lakini tusishibe sana. Kipengele kingine, kula chakula ambacho kimepashwa moto, kwa sababu kukula chakula ambacho ni cha baridi huwa si vizuri sana. Mmenipata? Chakula cha baridi, si kuna wapo ambao wanasema kwamba Sabato hatupashi kupasha chakula. Maandiko yameweka wazi. Ukisoma kitabu hiki cha Nuru kwa Kanisa pia, acha tuangalie hiyo ukurasa. Wamesema kwamba chakula inatakiwa tukipashe moto. Maandiko anasema ni sura ile ile ambayo wanaendelea kuzungumza. 343 wamesema ingawa kupika siku ya Sabato kunapaswa kuepukwa, si lazima kula vyakula vya baridi. Mmenipata? Si lazima kula chakula cha baridi. Katika majira ya baridi, chakula kilichoandaliwa siku moja kabla kipashwe moto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kula chakula ambacho ni cha baridi si vizuri, inasababisha magonjwa na kutoshauriwa. Mtu ambaye amezoea kula chakula ambacho cha baridi, ukimuonya haonyeki. Umenipata? Na hata ukimshauri Hata ukimuonyesha haonyeshwi. Haoni. Ndiyo maana kula chakula ambacho hakijapashwa Sabato si vizuri. Maandiko. Na siku zingine, asante sana. Na siku zingine si vizuri. Wale ambao wanasema kwamba hatupashi kupasha chakula sio ukweli. Na ukisoma sana kuhusu mambo ya afya si vizuri. Kama vile vile kula chakula ambacho ni cha moto si vizuri. Kula chakula cha moto sana si vizuri. Chakula cha baridi utakuwa umepea kazi mfuko wa chakula, kwa sababu hautayeisha bila kukichemsha. Inatakiwa ukichemshe alafu baadaye ukitengeneze. Kipengele kingine ni kupoteza masaa ya Sabato bure. Umenipata? Kupoteza masaa ya Sabato bure. Acha nitoe mfano. Tuseme kwamba tutaanza ibada saa 3 au saa 2:30. Alafu wakina mama huwa hiki kipengele huwa kinawaangalia sana. Kwa sababu hakuna, si ni siku ya pumziko, si ndio? Anasema hata kwa kanisa tutaenda. Anapiga usingizi saa 1, saa 2, saa 3 anakumbuka kuenda kupasha chakula na kuandaa watoto saa 3:30. Wanafika katika ibada saa 4 au saa 5. Si tunachelewa mara nyingi. Mbinguni wanaandika kwamba tumevunja amri ya 4. Wewe sasa wakati wa siku ya kufanya kazi kwako unaamka saa 2 au saa 3 kweli? Kama hujaugua. Si saa 11 au saa 10 umetoroka? Saa 10. Lakini siku ya Sabato unasinzia, sijui unatafuta, na usingizi unautafuta, unaufuruta, unafuruta mpaka unasinzia mpaka saa 3. Ujue kwamba mbinguni huwa wanachunguza vizuri sana. Unaamka saa 3 au saa 3:30 unapasha chakula, familia yako inafika kwenye ibada saa 4. Ujue kwamba wewe utahesabiwa kama watu wa mataifa. Itakuwa ni kumaliza siku tu. Kuwa na jina la usabato na sabato hauheshimu. Kipengele cha 7, cha 8 ni mwenendo ambao mwenendo huwa tunakuwa nao sehemu ya ibada.
Appearance.
Na
Nasema appearance. Appearance.
appearance. Sawa. Maandiko nasema siku ya Sabato huwa malaika na Mungu wanakuwa hapa. Wamesema kama tungepata bahati tufunuliwe blanketi ambayo iko kwenye uso wetu, kila mmoja angefika sehemu ya kufanyia ibada, anatulia, anaangalia hivi anaona malaika, anaangalia hivi anaona malaika, anaangalia mbele anaona Yesu. Hakuna nafasi ya kusinzia. Maandiko anasema ukisoma hiyo testimony ya 3 kwa kipengele kinazungumzia Sabato, wamesema hii aina ya kusinzia katika kanisa. Maandiko anasema Mungu hakupenda eti katika ibada tusinzie. Angekuwa angependa kama tusinzie, angetuambia tulete magodoro kanisani. Mmenipata? Sasa unakuta mtu anapiga usingizi. Anasema tuko pamoja na anaamka tuko pamoja. Maandiko anasema jinsi ambavyo tunajipeleka sehemu ya kufanyia ibada, huwa malaika wanachunguza. Usiwahi kusinzia na kusema na kunongonezana na ndugu yako hapo. Ujue kwamba hapa Mungu wako na malaika wako na wanakufuata vizuri na wanakuandika katika watu ambao hawajapumzika siku ya Sabato. Kipengele cha mwisho cha 9 wamesema inatakiwa ufunge Sabato. Si umepokea? Na inatakiwa ufunge. Wengi wetu wa mara nyingi hawafungi Sabato. Wale ambao wamepata bahati ya kuanza, unakuta hawakupata bahati ya kufunga. Na wale ambao wamepata bahati ya kufunga hawakupata bahati ya kupokea Sabato. Sasa huwa malaika sasa na malaika wanateremka, wanaanza kukagua hivyo vipengele 9 ambavyo Wakikagua, wakikuta umevitii vyote, wanakupatia hivi vitu vitatu ambavyo nataka nisome. Na tena niko naelekea mwisho. Wamesema, nataka munifuate sana. Maandiko anasema nini kwa jambo hilo? Anasema nini kwa nuru kwa kanisa? Ni ile sura ya 47. Maandiko anasema nini? 47. Malaika sasa wakikagua hivyo vipengele vyote huwa wanatupatia nini? Msikilize vitu ambavyo wanatupatia. Wamesema baraka za kutunza Sabato. Mmenipata? Baraka za kutunza nini? Sabato. Huwa Mungu anatupea nini? Mbingu nzima ilionyeshwa kwamba siku ya Sabato inatazama na kuangalia wale ambao wanatambua madai ya amri ya 4 na wanaitunza Sabato. Malaika walionesha shauku yao na kiwango chao cha juu cha kuthamini asasi hili takatifu. Wale ambao wamemweka Bwana wakfu mioyoni mwao kwa kujitoa kwa dhati katika mawazo yao, na ambao wana shauku ya kutumia kwa ubora zaidi masaa matakatifu kwa kuishika Sabato kwa kadri ya uwezo wao wote, wakimheshimu Mungu kwa kuita Sabato siku ya furaha. Watu wa aina hii walibarikiwa na malaika kwa kuwapa nuru na afya. Mmenipata? Kwa kuwapa nini? Hapa si kuna magonjwa ambayo umegonjeka zaidi ya miaka 5 na hujapona. Na wakati Friday huwa malaika wanaleta dawa za kuponya wagonjwa. Wameendelea wakasema na kuwapatia nguvu maalum. Tunapata dawa za kututibu na nguvu za kushinda majaribu au dhambi, na tunapata nuru. Hivyo vyote sasa kutokana na kutoheshimu amri ya 4, tuko wagonjwa. Hapo ukiendelea wamesema wanatubariki, wanatutibu, si wanatupa afya nzuri na vingine ambavyo tunapata hapo. Tumepata hasara, hatujapata hasara. Mungu atusaidie. Mmenipata? Mungu atusaidie tufanye matengenezo kwa Sabato. Isipokuwa hivyo tutakuja kuhesabiwa pamoja na wana mataifa. Na tena tulikuwa tunawadunga kidole sana. Kabla milango ya rehema haijafungwa, tujitahidi kwa wale ambao walikuwa wanajua na wale ambao walikuwa hawajui. Mungu atusaidie. Nikimalizia katika fungo, atusomee kitabu cha Zaburi 139 mstari wake wa 23, tufungie hapo. 139 mstari wake wa 27, 23. Tusomee hapo.
Nasema, E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu,
Anasema, E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu,
unijaribu uyajue mawazo yangu,
ujaribu uyajue mawazo yangu,
uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu,
uone kwamba kuna njia iletayo majuto ndani yangu,
ukaniongoze katika njia ya milele.
ukaniongoze katika njia ya milele. Umenipata? Tupee nafasi Mungu atuchunguze. Na inawezekana tangu ulipojua uzito cha uthamani wa Sabato, mbinguni hawajahesabu hata Sabato mo. Mungu atusaidie na atuwezeshe ili tupige hatua, tusihesabiwe pamoja na wengine. Acha tuombeane kwa haya kwa jina la Yesu.
Tazama ufalume wa Mungu karibu, Sasa umejiandaaje?
Dunia
Dunia inakuita, Roho anakuita, rejeni kwenye msingi. Jamani, sikia sauti ya mutu jamani, tengenezeni njia ya Bwana. Nyosheni